Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Miongoni mwa tuliokuwa nayo wiki hii ni Yanga kufuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya mchezo wa marudiano wa robo fainali dhidi ya Rivers United. Pia tutaangazia mechi ya ligi kuu ya NBC iliyochezwa Alhamis wiki hii kati ya Yanga Sports Club na Singida Big Stars uliochezwa kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida. Yanga Sports Club imeweka rekodi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Afrika baada ya kutoka suluhu na Rivers United ya Nigeria. Yanga imefuzu nusu fainali kwa jumla ya ushindi wa mabao 2-0 baada ya kushinda ugenini, mfungaji wa mabao yote mawili akiwa ni mshambuliaji Fiston Mayele. Ikicheza na umati mkubwa wa mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga ilifanikiwa kutawala mchezo huo wa marudiano na kutoka suluhu. Yanga sasa itacheza dhidi ya Marumo Gallants katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali utakaochezwa Mei 10 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said amezungumzia hatua hiyo ya timu ya wananchi kutinga nusu fainali na mipango ya timu kuelekea mchezo dhidi ya Marumo Gallants.
Wanasema mcheza kwao hutunzwa, na hiyo ndio mechi yetu muhimu au karata yetu muhimu ya hapa nyumbani. Kwa hiyo tumefanya maombi kwa viongozi wetu kwa ajili ya kuomba mabadiliko au review ya ratiba ili kuweza kupata nafasi ya kujiandaa na mchezo huo muhimu, sio tu kwa Yanga bali kwa taifa kwa ujumla. Lakini niseme pia tutakuwa na mchezo wa nusu fainali wa away ambayo tutalazimika kusafiri kwenda South Africa, mchezo wa tarehe 17 ambao pia ni mchezo muhimu kwa sababu semifinal ni home and away, na mshindi wa kwenda fainali atatokana na matokeo ya mechi zote mbili. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumejipanga vizuri. Timu itaondoka hapa kuelekea South Africa mapema kidogo ili kupata pia nafasi ya kuclimatize na kuweza pia kusafiri, kwa sababu pia utalazimika kusafiri kwenda Johannesburg na kutoka Johannesburg utalazimika kusafiri kuwafuata hawa wenzetu wa Marumo. Kwa hiyo ni sehemu nyingine pia away from Johannesburg ambayo italazimika pia usafiri kwa basi. Kwa hivyo niseme tu maandalizi tumeshaanza kuyafanya. Sisi kwetu hii ni nafasi pekee ya kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika, na timu zimebakia nne. Kati ya nne, mmoja wapo atakuwa bingwa wa Afrika katika mashindano ya CAF Confederation, na chances zipo. Tumeweza kuona Young Africans ilivyo progress katika mashindano haya, na kwa kweli nafasi ipo ya sisi kuweka alama kwenye mashindano ya Afrika. Kama tumeweza kufika hatua ya makundi, tukaongoza kundi na kuwa nafasi ya kwanza, tukaenda robo finali, tukaweza kuvuka robo finali, tukaingia nusu finali, kwa nini tusiingie finali? Na kama tumeingia finali, mashindano ya mwaka huu pia yana mechi mbili finali. Kwa hiyo kutakuwa mechi ya nyumbani na mechi ya ugenini. Kwa nini pia tusiweze kuwa mabingwa wa Afrika? Kwa hiyo inawezekana kabisa, na focus yetu sisi ni one match at a time. Kwa hiyo focus yetu tutakwenda kucheza na Singida, mchezo ambao ni muhimu kwa ajili ya mustakabali wa ubingwa wetu wa ndani. Tukirudi tutafanya maandalizi ya CAF Confederation, na baada ya hapo tutakuwa tunaangalia ratiba zitakavyokwenda. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza mashabiki wetu, kuwapongeza wanachama, kuwapongeza walimu, kuwapongeza wachezaji wetu, lakini pia waelewe ya kwamba focus yetu ni kuweka alama katika mashindano haya. Na mwisho kabisa ni kwamba mwezi huu wa tano kwetu ni mwezi very critical. Tunaongoza ligi, tunalazimika kumaliza msimu katika mechi hizi za mwezi huu wa tano. Kwa hiyo ubingwa wa msimu huu upo kwenye mwezi wa tano ambao umeanza leo. Tumeingia nusu finali ya Azam Federation Cup. Semi final inachezwa mwezi huu wa tano. Kwa hiyo maana yake mustakabali mwingine wa ubingwa wa Azam uko mwezi huu wa tano. Lakini kwa kipekee tumeingia nusu finali ya mashindano ya Afrika. Mashindano haya kuna nusu finali mbili zinafanyika kwenye mwezi wa tano na finali moja inafanyika pia kwenye mwezi wa tano. Ukitazama hapo, mwezi huu wa tano ndio mwezi ambao kuna matukio makubwa ya msimu mzima. Kwa hiyo tuko focused, tuko hapa kuhakikisha tunaweka vitu sawa ili tuweze kufikia malengo yetu makubwa. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uimara, atupe nguvu ya kuendelea kusimamia yale ambayo tunaamini Amini anaweza kuivusha club kufika mahali pazuri, lakini kwa kipekee atupe baraka zake kuweza kufikia malengo yetu.
Mshambuliaji Fiston Mayele, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni miongoni mwa wachezaji wa Yanga waliotengeneza rekodi ya kufanya vizuri katika kombe la shirikisho Afrika. Yanga TV imefanya mazungumzo na Mayele na hapa anaeleza namna alivyoweza kufanya vizuri na kufanikiwa kufunga mabao matano kuanzia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika.
Cha Rivers iliyopita ya mwaka jana nilipitia mambo mengi sana. Najua watu wengi hawajui. Ndio ilikuwa muda ambao nimefika Yanga, nilikuwa sichezi. Kwa sababu kulikuwa mambo changamoto mbalimbali. Inatokea ile siku ya mechi, mimi nilikuwa sipo kwenye mpango wa mechi. Tumefanya mapimo ya COVID, mimi nina COVID. Lakini nilibaki tena kule Morocco, tulienda pre-season, nilibaki kule wiki nzima ya COVID kwenye karantini. Sitoki, sifai chochote. Nimerudi, nimeanza mazoezi, nimepimwa tena na COVID. Yaani muda ambayo timu inaenda kucheza mechi uwanjani, ndio mimi naenda nyumbani. Imagine ile kipindi kile nilikuwa bado sijapata apartment. Unaelewa? Yaani nilipitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nakuwa nawaona wale wa jamaa wanarudi tena. Nikasema hao lazima nilipize ile mateso ambayo nilipata msimu uliopita, lazima nilipize. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na wao walitufunga hapa na kule, na mimi nikawafunga kule kwao mbili. Na kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na najiona nimelipa kitu ambacho kilikuwa moyoni, na kwa hiyo nina furaha sana sasa. Kwanza mechi ya kule kwao, wale wa jamaa tangu msimu hawajapoteza mchezo wote nyumbani kwao, na sisi ndio timu ya kwanza kuwafunga kwao. Wale wa jamaa sio wabaya, wana timu nzuri, wanacheza vizuri na wao wanakaba vizuri, na sisi tumefanikiwa kuwafunga kule kwao. Sisi tulikuwa hatuna pressure, sisi tulikuwa tunacheza ya kwamba tukitengeneza nafasi muda wote tunaweza kufunga. Kwa hiyo na tulitengeneza nafasi ya kufunga, hatukufanikiwa kufunga, na kwa hiyo njoo mpira imepita. Muhimu ilikuwa kufuzu nusu finali kwa sababu Watanzania watu wengi walikuwa wanasubiria waone timu yao ingia kwenye nusu finali. Yaani mimi kila siku nikilala nikiamka na nawaza kufanya vizuri kila siku, na furaha ya jana imepita, na mbele yetu tuna majukumu tena magumu sana. Ile timu ya South nadhani ni timu nzuri, wana midfield nzuri. Nilipata na chance ya kuangalia, kuwatazama mechi yao ya mzunguko wa kwanza na Pyramid. Walicheza pale Misri, walitoa 1-1, walishinda moja. Ya walishinda moja ya nyumbani. Yaani wana timu nzuri. Nadhani ile ya jana imepita, na hapa tunaangalia mbele. Na Jumapili nusu finali tena ya FA. Angalia ratiba ni ngumu sana, na wachezaji wengi ambao wamecheza mechi nyingi ni mimi hapa, na kuna muda mwingine na nasikia mwili nachoka. Ni lazima upambanie timu yako kwa sababu mahitaji ni mengi sana, nusu finali, ligi, CAF, yani vitu vingi sana.
Kwa upande wake, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe ameeleza mipango na mikakati ya klabu hii ya wananchi kuelekea mchezo wao wa nusu fainali ya kombe la shirikisho CAF dhidi ya Marumo Gallants utakaochezwa Mei 10 mwaka huu.
Tarehe 10 tunauendea mchezo wetu wa kwanza wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Je, kuna namna ukishafika hatua hizo, yani ukiwa unazungumza yani unaona unaonaje yani? Ngoja nirudie. Tarehe 10 mwezi wa 5 Young Africa tunakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kuna raha hiyo. Yaani hauna haraka sababu ya nusu fainali, unatulia hivi. Unaelewa? Vitu vya nusu fainali hivyo. Kwa hiyo huu utakuwa mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani. Mchezo wetu wa pili ni tarehe 17 mwezi wa 5 utapigwa kwa Madiba, Afrika Kusini. Tarehe 10 nyumbani, tarehe 17 inshallah tunacheza ugenini. Hapa sasa tuelewane vizuri ndugu zangu. Sisi Young Africans, hii ndiyo mara yetu ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu kufika hatua ya nusu fainali ya CAF.
Ni jambo ambalo limetokea kwenye kizazi hichi ambacho mimi nakiita ni kizazi cha dhahabu. Unajua si kwamba huko nyuma Yanga ilikuwa haina watu, Yanga ilikuwa ina watu, ina struggle kutafuta hii nafasi. Lakini kipindi hichi Mwenyezi Mungu amekichagua maalum kutupia sisi hiyo baraka ya kuiona timu yetu kwenye hatua ya nusu fainali. Na kwa mtu ambaye labda ni mgeni wa mpira, nusu fainali maana yake timu nne tu za mwisho kwenye haya mashindano. Kwa sisi Mwenyezi Mungu ametugia baraka, tumeingia hatua ya nusu fainali. Najua mpokea message nyingi sana hapo, watu wananiambia tiketi zianze kuuzwa mapema. Yana mashabiki wa Yanga wamejaa pale, bonge moja la vibe. Wani mapema. Maana yake ni kwamba hii ni experience ambayo kila mtu anataka aishuhudie. Na pengine hii sio kwa Yanga peke yao, Watanzania pia ambao hawajawahi kuona mechi za semi final za CAF. Kwa ni experience ambayo kila mtu anaitamani. Tukasema mchezo wa nyumbani tarehe 10, tunaamini kabisa mashabiki wetu wa Young Africans Tanzania hii na nchi za jirani, sababu sisi tunawakilisha East and Central Africa, kwa maana yake mashabiki waliokuwa Kenya, Burundi, Uganda, sio Kongo watakuja Benjamin Mkapa kupata ladha ya semi final. Lakini tuna mchezo wetu tarehe 17 wa ugenini South Africa kwa Madiba, ambao mchezo huu ukijumlisha na matokeo ya nyumbani tutakuwa tumequalify kwenda finali. Sasa hii experience ya semi final hii experience hii ya semi final hii, ndugu zanguni, kama Young Africans tumetengeneza, kwa kizungu ni opportunity, kwa Kiswahili ni fursa ya mashabiki wetu kusafiri na Young Africans kwenda Afrika Kusini kushuhudia mchezo wa marudiano kwa Madiba, mchezo wa nusu fainali ya CAF, mchezo wa marudiano kwa Mkapa tutakwenda, ili mchezo wa marudiano, hiyo experience ambayo utaipata kusafiri kutoka nchini mwako. Na hiyo kusafiri unasafiri pamoja na timu ujue. Yaani unasafiri pamoja na wachezaji wako ambao pengine unawaona kwa mbali tu pale Benjamin Mkapa. Utasafiri nao pamoja hapa, ndege moja, Mayele hapa, we hapa. Ni mwendo wa kutetema tu huko. Angani. Sio Mtwara shehe, angani Madiba. Huko. Aziz Ki hapa, wewe hapa. Mwamnyeto hapa, wewe hapa. Hiyo ni experience ambayo naamini kila shabiki wa mchezo wa mpira wa miguu anaitamani kuipata kutoka timu yake. Na sisi Young Africans, timu ya wananchi, tukasema tutengeneze hii fursa kwa mashabiki wetu kusafiri pamoja na timu yao kwenda pamoja. Itakapolala Yanga na umelala. Yaani tutafikia hoteli ya hadhi nyota 5 na wewe utalala hapo hapo. Atakachokula Engineer Hersi Said na wewe una kila hicho hicho. Ukienda kwenye swimming ni katu pap na wewe unakuja. Bwana afisa habari ka dive na mimi na nusu finali ya CAF. Kila ambacho wewe unakisoma umekimtandao umefanyaje, siku hiyo utakipractice hivi na timu yako. Sio, mnaelewa ndugu zangu waandishi wa habari? Yaani unakuwa shabiki wa Yanga, umesubiri miaka na miaka timu yako iende nusu finali ya CAF. Alafu inafika moment timu ina qualify, timu inakutengenezea opportunity usafiri nayo. Na hapo nimezungumzia kuswim, naona NASA anaangalia. Kula pia, atakachokula nao unakula. Unajua hoteli za 5 stars haupakuliwi, unapakua. Sababu ni buffet. Unaelewa? Na sheria ya buffet hautakiwi kufakamia. Rule namba 1 ya buffet, unapita kwanza, unapanga line up yako. Unaelewa? Ukiwa unafakamia maana yake utajaza sambusa 4, miogo mitatu, maboga, umeshashiba. Huko mbele tena kwenye kuku huwezi. Kwa hiyo una pass, pap, unapata line up. Okay, nikirudi naanza na kuku paja, nakuja kwenye mshikaki pale, unakuwa line up. Kwa hiyo hiyo experience jamani, Young Africans chini ya uongozi huu bora kabisa kwenye historia ya klabu hii, Rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa ni viongozi bora kuwahi kutokea kwenye klabu hii.
Na katika vitu Young Africans tulipatia sisi wanachama ni siku tuliopiga kura kumweka madarakani Engineer Said, tuliopiga kura kumchagua Arafat Haji kuwa makamu wa rais, na tukapiga kura kuchagua wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa watu wametuheshimisha.
Mashabiki wa Yanga ni miongoni mwa watu wenye furaha kwa sasa, wakiwamo wa mkoani Manyara ambao wametoa maoni yao ya moyoni kuelekea mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants.
E bwana, Dar es Salaam Young African ni chama ambalo linategemewa sana kwa Tanzania, na Watanzania wengi sana wanajua kwamba Dar es Salaam Young African ni timu bora, timu nzuri na ina uwezo kuonyesha uwezo sehemu yoyote, sio ndani wala sio nje. Yanga iko vizuri. Kwa hiyo Karim Mandonga mtukazi, e bwana, mimi niko timamu kama Young African. Sasa Yanga sasa hivi inaonyesha maajabu makubwa. Hao wapinzani wakija Tanzania, e bwana, wajue kabisa kipigo kinawahusu bila shida yoyote. Na Watanzania wenzangu, nachowaahidi na nachowaambia, e bwana, tushikamane kwa pamoja, wananchi wote twendeni kwa Madiba. E bwana, kwa Madiba hapo pata kuwa patoshi. Wananchi wote wanafika kwa Madiba. Mandonga Mtukazi yupo kwa Madiba. Kwa hiyo Watanzania wote, safari ya kwa Madiba tusiiache Young Africa, wananchi ikaenda peke yake. Wananchi wote twendeni kwa Madiba hapo. Marumo Gallants ni timu ya kawaida tu, sio ya kutisha sana kwa uwezo wake wa Young African. Young African ni timu ya matata, timu hatari ambayo ina uwezo. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaongelea Yanga kwa ubabaishaji, lakini wakitaka kujua kwa nini wameitwa wananchi, nchi yetu ya Tanzania na wananchi Dar es Salaam Young African. Na tunaondoka Tanzania tunakwenda South Africa, Marumo Gallants lazima tuwapige, yani kivyovyote vile, wanataka watafungwa au wataki watafungwa.
Sisi tunataka Da Yanga African ni chama cha mchezo Afrika. Tunaenda kuonyesha mchezo wa kufa mtu, kwa sababu kitakachoonekana hapa pale uwanja wa Taifa, kila mmoja ataamini kwamba Yanga imefikia hatua gani na Yanga ina wachezaji gani na msimamo gani. Kila Mtanzania atasisimka kutokana na mechi itakayochezwa uwanja wa Taifa. Sisi kama Yanga Africans kwenye mechi kama hizi tunaonyesha mfano kwenye timu za ndani ya nchi na nje ya nchi. Unaangalia tulichokifanya na Nigeria. Tulifanyia mchezo mchafu sana, hata wao mpaka walipo sasa hivi hawaamini. Ndio kinachoenda kuonekana South Africa sasa hivi ambacho tutakionyesha. Tulichoonyesha ki Nigeria na kuonyesha South Africa. Ule mchezo ule mchafu na kuonyesha kule. Kwa hiyo wa South Africa wajipange kuona mchezo wa ajabu, wajipange kuona wachezaji wa tofauti, wajipange kuona mechi za tofauti. Kama walikuwa waamini Tanzania kuna wachezaji kuna timu nzuri kama zile zinaenda kuonekana hivi sasa.
Tumepokea kwa furaha sana kutinga nusu fainali. Hii Tanzania nzima, wananchi, sisi wapenzi wapenda soka nchini tumefurahi sana, tumefurahi sana na tunawapongeza wachezaji kwa juhudi walioifanya kuhakikisha hatukufungwa na kuweza kufuzu nusu fainali. Ni jambo kubwa sana, tumeweka historia kubwa sana na bado tunaendelea huko nusu fainali, tunaendelea mpaka fainali na kuchukua ubingwa moja kwa moja. Sisi ni Dar es Salaam Young Africans, hatuna ubishi. Sasa hivi tumejipanga vizuri, wachezaji wako vizuri, kocha yuko vizuri. Kwa hiyo anayekuja mbele yetu sisi ni kichapo tu.
Wikendi hii ulipaswa kuchezwa mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Singida Big Stars dhidi ya Yanga Sports Club kwenye uwanja wa Liti Singida. Hata hivyo, kutokana na Yanga kubanwa na ratiba ya mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars na ile ya CAF dhidi ya Marumo Gallants, timu ya wananchi ililiandikia shirikisho la soka Tanzania TFF ili kusogezwa mbele kwa mchezo huo. Hatimaye TFF kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi imeusogeza mbele mchezo huo mpaka hapo itakapotangazwa tena. Tuimalizie Yanga TV kwa kutazama mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Singida Big Stars dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo timu ya wananchi imepata ushindi wa mabao 2-0 na kusogelea ubingwa wa ligi hiyo. Matokeo hayo yameifanya Yanga kufikisha pointi 71, hivyo imebakiza pointi 3 tu kutetea ubingwa huo wa ligi kuu ya NBC. Mabao ya Yanga katika mchezo huo uliochezwa Alhamis wiki hii kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida yamefungwa na Stefan Aziz Ki dakika ya 15, huku Clement Mzize akifunga bao la pili dakika ya 21.
Wanajua namna ya kuweza kucheza uwanja huu, wanajua vile ambavyo wanatakiwa ili kuweza kuambulia chochote na si kutoka bila lolote. Bruno Gomez, moja ya watu hatari, magoli 9 kimiani tayari, mpaka sasa wamefunga magoli 32.
Lakini Yanga wao wanaingia leo wakiwa wanaendelea kutaka ushindi ili kukurubia zaidi ubingwa baada ya mahasimu wao Simba jana kulazimishwa sare dhidi ya Namungo. Lakini hiyo ni hesabu nyingineyo. Iwapo wakishinda, maana yake wanazidi kukurubia ubingwa wa 29. Mashabiki wao wana hamu kweli kweli, wanajua wana jambo wamelifuata hapa CCM Liti Singida, lakini pia haitokuwa kinyonge. Mauya, Kennedy Musonda, Zawadi Peter Mauya anababatiza ule mpira wakati anaondoka. Clement Mzize, mwamuzi anasema twende tucheze. Stefan Aziz Ki, Azizi inakaa kwenye net. Stefan Aziz Ki anaandika msumari wa kwanza kwa wananchi. Ni mpira ambao ulihisi ni kama hauna madhara hivi, lakini mkwaju ambao umetoka kwenye mguu wa kushoto wa Stefan Aziz Ki unamshinda Benedict Florence Aule na kuleta shangwe kwa wananchi katika uwanja wa CCM Liti. Goli lake la 9 katika msimu. Wananchi wana raha. Huenda usidhani kama ingekuwa na madhara namna hiyo. Angalia namna ambavyo alisetiwa, akaweka moja tu pale pale ambako Benedict Florence Aule alikuwepo, lakini ule mpira baada ya kudunda ukamshinda hesabu. Huyo ndio Stefan Aziz Ki mwenyewe. Benedict Florence Aule anausukumiza kimiani, anawambia tabu ya nini? Khalid Aucho, Zawadi Peter Mauya, Nixon Dickson Job, Moloko Jezi Ducapel, Nondo Mwamnyeto, utulivu wa hali ya juu, hana hofu ya aina yoyote. Stefan Aziz Ki pembeni kabisa kule kumtafuta Shomali, ingiza ndani kule, anakataa Ikwema. BMS anaambia umefanywa madhambi na Kennedy Musonda, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Zambia. Huu ndo ukubwa na utamu wa ligi ya Tanzania. Ukianza kuangalia wachezaji ambao wapo hapa ni kuanzia kusini hadi magharibi mwa bara Afrika, wote wanapatikana. Haya, Bruno Barroso, lakini anautoa ule mpira Shomari Kibwana. Kaseke bado anakaa vizuri. Nicola John sasa ingiza mpira ndani, kamata Djigui Diarra. Hana muda wa kupoteza, haraka haraka, bado anatafuta magoli. Jezi Ducapel Moloko anatafuta assist ya 5. Moloko anaingiza ndani huku, Mzize! Clement Francis Mzize anaandika goli la 5 kama ilivyokuwa assist ya 5 kwake Jezi Ducapel Moloko, na anawaambia natumia akili mno, sifungi fungi tu kama wengine, lakini nikifunga ujue akili imetumika. Engineer Hersi amesimama. Furaha ni kubwa kweli kweli kwa wananchi. Hata kama wewe ungekuwa mwananchi ungefanyaje? Clement Francis Mzize anafanya watu wapate raha. Angalia Morocco alimchekecha Shafiki Batambuze akakubali.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutetea mataji yake matatu iliyoyapata msimu uliopita.